Kwa majina naitwa Asha Mohamed Kibula, ni mnufaika wa shirika la Shopu, natokea katika kata ya Ilomba. Sisi kwenye kikundi chetu tumejifunza kutengeneza vitu mbalimbali. Sasa hivi tunatengeneza, tumechangamkia fursa ya kutengeneza mifuko mbadala baada ya kuona rambo zimekataliwa na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi tunatengeneza bahasha ambazo tunauza, tunawajumlishia madukani, wauza chipsi na kadhalika. Lakini tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kupata hata mashine, kwa sababu kwa siku tunaweza kutengeneza hata bahasha 200 kwa kutumia mikono, lakini tungepata mashine tungeweza kutengeneza vifungashio vingi na kwa haraka zaidi. Vifungashio vyetu tunauza bahasha hizi zikiwa 100, tunajumlisha kwa shilingi 5,000. Tunaona ni fursa imetusaidia kwa uchumi, kwa sababu sasa hivi ni bidhaa ambayo inatumika sana na serikali, kwa sababu rambo zimekatazwa. Kwa hiyo ni vifungashio ambavyo vinatumika sehemu nyingi, kwa sababu ni bidhaa ambayo, yani kifungashio ambacho kinaoza. Kwa hiyo serikali na watumiaji wengi wa maduka wanapenda kuzitumia hizi hapa.
Kwa majina naitwa Yusufu Huseni Simbaya. Ninafanya kazi katika shirika lisilo la kiserikali linalotambulika kwa jina la SHOP. Maana ya SHOP ni Staff for Helping Other People. Kwa Kiswahili ni Jinyime Saidia Wahitaji. Tunapoona hapa tuna bidhaa mbalimbali ambazo tunazionyesha, lakini hizi bidhaa zimewezekana kupitia mradi wa vijana. Mradi ambao ulifadhiliwa na The Foundation for Civil Society. Mradi huo ulikuwa ukijulikana kwa jina la Muungano wa Vijana kupitia Club katika kujiletea maendeleo. Mradi huo umeweza kuwaunganisha vijana na kuwapa elimu ya kujitambua. Awali vijana walikuwa mtaani bila shughuli yoyote, lakini mradi ukawaunganisha hao vijana na kuwapatia elimu, pia ukaenda mbali zaidi na kuwapa elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo vijana wamekwisha kuimarika, wanajihusisha na shughuli mbalimbali ukiwemo kutengeneza bidhaa kama mnavyoziona hapa. Kuna bidhaa za sabuni. Sabuni hizo zimegawanyika, kuna sabuni za maji ambazo ni za kuoshea mikono, kuna sabuni za vyoo za kufuria, lakini pia kuna bidhaa za rojo za vitunguu saumu, kuna rojo za tangawizi, lakini pia hizo rojo ziko nyingine ambazo zimechanganyikana. Kuna bidhaa nyingine ambayo inaitwa birimbi piko, kwa Kiswahili ni mbilimbi. Pia kuna bidhaa ya unga wa lishe ambao unafaa kwa watoto, kwa mama wanaonyonyesha, lakini pia kuna vikapu hapo na bidhaa nyingine. Hizo bidhaa zote zimewezekana kwa sababu vijana wamejitambua. Vijana wana ujuzi. Huu ujuzi wameupata kupitia SIDO. Walipokuwa ndani ya mradi walipewa mafunzo. Hayo mafunzo yalitolewa na watu wa SIDO. Kwa hiyo tunawashukuru sana The Foundation, wamesaidia hawa vijana kwenda hatua ya mbali zaidi. Lakini pia bado hawa vijana wanaendelea kwenda kwenye hatua zingine. Kuna hatua ya urasimishaji ambayo ndiyo tunaenda nayo sasa hivi kupitia